Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo, na VPL imeendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo Simba imeweza kushindwa kuibuka na ushindi baada ya Paul Nonga kusawazisha goli dakika 89 huko mkoani Shinyanga katika uwanja wa CCM Kambarage. Simba ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kupata goli katika kipindi cha kwanza likifungwa na nahodha wa timu hiyo John Bocco almaarufu kama Adebayo kwa njia ya kichwa. Hadi kipindi cha kwanza kinakwisha, Simba ilikuwa ikiongoza kwa goli moja, lakini mchezo ukiwa ni mgumu sana. Kipindi cha pili Mwadui waliingia kwa kasi ya ajabu na kuweza kusawazisha goli hilo na kuwa 1-1. Baadaye Simba ikapata penalti ambayo ilitoa kimiani na mchezaji Emmanuel Okwi ambaye sasa ameongeza idadi ya magoli yake katika ile akaunti yake ya magoli kufikia magoli 14 baada ya kufunga goli hilo leo, ikiwa goli lake la kwanza kabisa kufunga ugenini, na ndio maana tunamuita King of Dar es Salaam kwa maana magoli 13 yote amefunga katika uwanja wa Dar es Salaam. Ikiwa imefika dakika 89, Simba akiwa anaongoza kwa magoli mawili, Mwadui alipata faulu ambayo ilipigwa na Paul Nonga kujitwika na kusawazisha timu yake hiyo ya Mwadui na kufanya matokeo kuwa 2-2 na kusababisha Simba kusimama na kuongeza pointi moja tu. Kutokana na sare hiyo basi Simba wameongeza pointi moja tu katika pointi zake, sasa imefikisha pointi 42 na kumwacha mtani wake wa jadi kwa pointi 5 tu ambazo alikuwa akiongoza kwa pointi 7 na sasa zimebakia pointi 42. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa habari za michezo, siasa na burudani. Asante sana.